Karibu sana Afande Samuel, karibu sana.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Habari za huko utokako?
Ni salama.
Ndio.
Heri ya mwaka mpya.
Asante, heri na kwako pia.
Asante sana, nashukuru.
Nimefurahi kuweza kukutana nawe. Wengi wanajiuliza leo nimemkaribisha Afande studio. Lakini kubwa natamani wajue kwamba Samuel, hapo ulipofikia ni Mungu kakuweka, si kusudi lako. Yani Mungu ndiye akakunyanyua na kukuweka katika hiyo nafasi. Wajifunze kupitia maisha yako. Lakini nikupe nafasi umsalimie mtazamaji ambaye anakutazama hivi sasa. Karibu.
Heri ya mwaka mpya mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia kwa majina naitwa Samueli Matthew Kihongole, mkaguzi msaidizi wa kata Dimani, lakini pia ni mzee wa kanisa la KKKT Kibiti.
Asante sana. Kutoka Kibiti.
Yes.
Ehe, Kibiti. Watu wakisikia Kibiti wanakumbuka habari zilizokuwa za kipindi kile, hasa kwa wale wa kipindi kile yaliyokuwa yamevuma enzi hizo, Kibiti, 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 Kibiti. Na mlifanya kazi kubwa sana. Kipindi hicho ulikuwa tayari umeshafika Kibiti?
Ndio. Nipo Kibiti tangia 2015.
Tangu 2015. Kwa zile heka heka za kipindi kile za kupambana na wale majambazi, kipindi kile ulikuwa huko Kibiti.
15. Tulikuwepo. Tulikuwepo.
Maana wengine tulikuwa tulisikia kwa habari ambazo tukasema huko watu wanaishije kwa mtu asiyefika, lakini baadaye tukagundua kwamba kumbe ni sehemu salama sasa.
Kibiti ni salama kabisa kabisa, na kwa yote ambayo yuko mbali aje awekeze.
Kibiti kuna fursa nyingi.
Kibiti ni salama kabisa. Fursa nyingi, kuna kilimo cha ufuta, kilimo cha korosho, mambo mengi hapo pale.
Wow.
Yes.
Asante, nikushukuru sana. Naam, mtazamaji, ni mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi Samuel Kihongole ambaye tuko pamoja naye hapa studio. Kuna mengi ya kujifunza kupitia maisha ambayo ameyapitia. Kwa hiyo nimetamani sana upate nafasi nawe ya kuweza kujifunza, lakini inawezekana pia kupitia mafundisho haya hata kizazi chako utakipa nafasi ya kukifundisha na kukieleza kutokana na wao yeye alipopitia. Karibu sana mtazamaji, tuungane pamoja. Naam, Afande Samuel, turudi sasa, tungetamani kuweza kumfahamu Afande Samuel ni nani na ametokea wapi?
Yeah. Okay. Okay.
Karibu sana.
Asante.
Naam, ndio, nirudi kwako Afande Samuel.
Naam.
Ningetamani kumfahamu Samuel ni nani?
Okay. Mimi kama nilivyojitambulisha awali, naitwa Samuel Matthew Kihongole, ni mzaliwa wa kijiji cha Lulanda, kata Ihanu, wilaya Mufindi, mkoa wa Iringa. Nimesoma shule ya msingi Lulanda, nikamaliza pale shule ya msingi, nikaja kuanza masomo ya sekondari shule ya Ihanu sekondari.
Ihanu hiyo iko wapi? Iko Mufindi?
Ihanu ipo Mufindi.
Kwa hiyo ni Mhehe.
Mimi ni Mhehe.
Wow. Pata nafasi ya kuwasalimia Wahehe. Wahehe wanakutazama sasa hivi kutoka Lulanda kule Mufindi. Hebu wasalimie kidogo. Wasalimie kidogo.
Jamani Wahehe Kamwene, heri ya mwaka mpya.
Ameshakusikia kutoka Lulanda, Mufindi.
Yeah, Lulanda na Mufindi.
Okay.
Yeah.
Uh-huh.
Kwa hiyo nimesoma shule hiyo ya shule ya msingi Lulanda, nikamaliza pale, kanijalia nikafaulu, nikaenda sekondari, nimeanza ndio.
Nataka nifahamu kwanza mazingira yako ya kusoma shule ya msingi baada ya kuzaliwa ilikuwaje? Ulipozaliwa ulikwendaje shule ya msingi?
Okay.
Nataka nifahamu.
Asante. Kwenda shule ya msingi haikuwa kitoto, maana nilichelewa. Nimechelewa, niliingia 1999, nikaahirisha kutokana na hali ngumu.
Kwa nini unasema ulichelewa?
Nilichelewa kutokana na wazazi wangu hawakuniwaisha kunipeleka shule. Na hiyo nafikiri ilikuwa ni hali ya maisha jinsi ilivyokuwa kwa kipindi hiko.
Okay.
Ndio.
Aha. Hali ya maisha, wazazi wako walikuwa wakijishughulisha na nini?
Wazazi wangu walikuwa kati, si wakulima, si wafanya biashara, wapo kati. Kama ni uwezo wa kutafuta chakula basi walikuwa wanaweza kutafuta ile chakula tu kwa siku hiyo, wala hatukuwa na ule uwezo wa kuangalia future.
Aha.
Ndio.
Baba na mama. Na baba na mama walikuwa wanakaa pamoja?
Baba na mama. Baba na mama mimi nimezaliwa nikiona hawaishi pamoja.
Hawaishi pamoja.
Hawaishi pamoja.
Aha.
Na hii nafikiri inatokana na tamaduni ambazo ni potofu, kuwa na mitara.
Ah, okay.
Yes.
Aha.
Yes. Mimi nimezaliwa kwenye familia ya kina Mponzi na ni mtu wa tatu kwa mama. Maana wa kwanza dadangu alizaliwa, akazaliwa kakangu, ndio nikazaliwa mimi. Lakini Mungu hao wote wa kwanza na wa pili akawa amewapenda zaidi, akawa amewachukua. Kwa hiyo nimebakia mimi.
Ikawaje sasa ukaitwa Kihongole wakati ni kina Mponzi, umezaliwa familia kina Mponzi?
Ilitokea tu kwa sababu kwa upande wa babangu mkubwa Mr. Alois Mponzi alikuwa na wanawake watatu. Kwa hiyo mama yangu alikuwa ni wale miongoni mwa waliotelekezwa. Ndio ikapelekea mimi sasa nikawa nimezaliwa katika mazingira kama hayo ya kina Mponzi, lakini mimi ni Kihongole.
Ah, Kihongole. Kwa maana ulipata baba yako mwingine Kihongole.
Ndio. Nilipata baba mwingine.
Kwa kijijini kilikuwa kitu cha kawaida, kwa kijijini kitu cha kawaida.
Ni kitu cha kawaida, ndio. Yes.
Aha. Sasa katika mazingira hayo ilikuwaje ukapata nafasi ya kwenda shule? Si wote wanapata nafasi katika mazingira kama hayo.
Okay, nashukuru sana kwa swali zuri. Ieleweke tu kuwa mimi nilichelewa kuingia shule. Nimeingia shule ya msingi nikiwa na miaka 11. Nimeingia 99 nikachemka kutokana na kipindi kile kulikuwa na El Nino. El Nino kulikuwa na changamoto sana ya chakula. Nikajaribu tena kuingia 2000, nimeingia shule siku moja, nilivyorudi nikaambiwa niende nikakate ndizi shambani, nije nimenye, nichote maji, nipike, nile nirudi shule. Na ule mwaka pia nikaona ni mgumu, nikairisha.
Ugumu kwa sababu ya mazingira hayo.
Mazingira, yani ile day one tu ya mtoto kwenda shule alafu arudi aambiwe akatafute chakula aje akiprosesi ale ndo arudie shule.
Urudi.
Kipindi kile watu wanarudia shule. Kwangu niliona ni changamoto sana.
Kwa sababu una njaa, alafu urudi unaambiwa utafute chakula upike, wakati una njaa.
Ule mwenyewe afu tena urudi shule, alafu na shule ni mbali. Na unatakiwa uende kwa muda, maana ukichelewa maana yake ni fimbo.
Ah, kipindi kile ulikuwa unasoma mpaka saa 6, alafu unarudi kula.
Unarudi tena, unarudi tena mchana.
Alafu unarudi tena darasani mchana.
Kwa hiyo nikalazimika sasa niahirishe kwa ule mwaka. Nafikiri ilikuwa ni Mungu tu mwenyewe alikuwa bado hajaruhusu mimi nianze shule. Kwa hiyo nikaanza shule rasmi 2001.
2001. Aha.
2001 nimesoma, lakini kwa sababu hali ya maisha nyumbani ilikuwa haikuruhusu sana, mimi kipindi chote nilikuwa busy na masomo baada ya kuanza tu shule. Na wakati wa kuanza shule nilifanya kazi kwa babangu mdogo anaitwa Peter Kihongole, ambaye nilifanya kazi ya kubeba miche ya kahawa kwa kipindi kile. Beba dishi la miche kama 50 nikapewa 600, ambazo 600 zilinisaidia kwenye kununua daftari na penseli. Kwa hiyo Jumatatu yake nikaanza shule rasmi. Na shule mimi nilijipeleka mwenyewe, sikupelekwa na mzazi.
Ulienda mwenyewe?
Nimeenda mwenyewe. Nafika pale naulizwa majina ya wazazi, nataja yote.
Nini ulikuwa nakupa, unakumbuka nini ilikuwa nakupa kiu ya kupenda kutaka kwenda mwenyewe? Au kuna watu ambao ulikuwa unawaona wanaenda ukasema na mimi lazima niende?
Kitu ambacho kilinipa kiu ya kujipeleka mwenyewe shule ni yale mazingira ambayo nimezaliwa nikiyaona mamangu anaishi. Nilikuwa natamani nibadilishe yale mazingira kwa sababu tulikuwa na nyumba ambayo ni ya nyasi. Na kule Mufindi mvua zinanyesha sana, kwa hiyo unajikuta unahitaji kubadilisha mazingira kwa maana makazi, mazingira binafsi. Tayari kuna hali fulani ilikuwa imesha ni discourage kwa kipindi kile. Kwa hiyo nilihitaji nisome, niliamini kitakachonisaidia ni shule. Yes. Kwa hiyo nilivyokuwa shule ya msingi nilikuwa na jitihada, namshukuru Mungu, ila kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa hivyo vipindi nilikuwa navitumia kisawasawa kwenda shule. Sikuwahi kushinda shule kwa kipindi chote cha miaka 7. Ila tu nilikuja nikashinda mara moja, niliumwa malaria. Hata siku kulikuwa na matokeo yanatangazwa nilikuwa wa pili. Nilikosa zawadi daftari 2.
Ukiwa darasa ngapi hapo?
Hapo nilikuwa darasa la pili kama sikosei. Baada ya hapo sikuwahi kushinda tena pamoja na changamoto zote.
Yaani pamoja na changamoto hizo lakini ulishika nafasi ya pili.
Ya pili.
Ukashinda kwenda kuchukua zawadi.
Hicho tu hapo ndo napokumbuka, ila kipindi chote nimeenda shule. Yes.